Usiondoke Monica, subiri.
Saa 4 dakika 52.
52. Sasa ichane hii. Chane mara moja. Shwa. Sasa subiri ifike dakika 53 wakati endelea kuongea hapa. Haijafika manji. Bado kidogo eh?
Bado kidogo.
Anyway, tuassume ni sekunde zimepita. And then sema samahani kwa kuchana. Sema?
Samahani kwa kutumia karatasi.
Lakini ameshachana. Kwa hiyo kwa maamuzi mabovu mliyofanya kwa kumpa muda akachana karatasi, thamani yake haina maana tena kwako. Barikiwe na Bwana. Na ndio nimekwambia muda haunaga excuse. There is no way utakuwa safe usipojua kuheshimu muda. Na kila kitakachotumika kwenye muda kinaacha alama ya kudumu. Na ndio maana kuwa makini unaotumia muda wako. Kwa hiyo aliyechana amesema samahani, hakuna alichorudisha, na hata akiweka gundi still itakuwa imechanika. Kwa hiyo katika roho ninachojitahidi kuambia ni kwamba muda wako una thamani na thamani yake hainunuliki kwa neno. Hii ikiwa ina maana maamuzi bora yataondosha gharama kama hii. Nani amenielewa? Nani amenielewa?
Amen.
Mbona ni rahisi sana. Ina maana wakati unapoongea nawe kuna mtu umempa muda, ana mifumo yako, ana hatima yako. Sasa ujinga ni kufikiri wewe ndo uko peke yako unalinda. Hawezi kulinda ikiwa umempa mtu muda bila wewe kujua kama umempa muda.
Amen.
Na labda nikwambie, saa 1 ya asubuhi na saa 1 ya jioni ni saa tofauti, ni hali ya hewa tu.
Amen.
Lakini masaa yanakuwa yamepita mengi sana.
Amen.
Si ni saa 1?
Ni saa 1.
Yes. Ila kuna masaa mengi kabla ya saa 1. Hapo lazima nikurudishe chuo kikuu baba. Yaani saa 1 ya asubuhi na saa 1 ya jioni zote ni saa 1. Ila hali za hewa na mazingira zinatofautiana. Lakini kwenye saa 1 mpaka saa 1 kuna masaa mengi sana. Kwa hiyo utachagua wewe ni saa 1 ya asubuhi au saa 1 ya jioni. Nafikiri kuna watu mko kwenye saa 1 ya asubuhi. Kwa hiyo fanyeni maamuzi ya busara kabla ya masaa mengi ya saa 1 ya jioni.
Amen.
Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie au nikupe kidega utanielewa? Saa 1. Haleluya. Saa 1.
Amen.
Namaanisha saa ngapi?
Saa
Kabla haijafika saa 1 ya jioni. Kwenye saa 1 asubuhi hapo.
Ndio.
Ukijua namna ya kufanya, saa 1 ya jioni kwako itakuwa saa 1 ya asubuhi.
Amen.
Hapo huwezi kusema amina kwa sababu nimekuvuruga. Nani nimemvuruga hapa? Kuna watu mna marejesho hapo, nimewapiga kodi ngumu sana. Nimesema saa 1 ya asubuhi ni saa 1 na saa 1 ya jioni ni saa 1.
Ndio.
Ila saa 1 ya asubuhi ina mwanga na jua.
Oh.
Saa 1 ya jioni ina usiku na giza.
Ndio.
Kwa hiyo cha saa 1 asubuhi utakachokifanya kitachagua saa 1 ya jioni ionekane vipi.
Amen.
Kwa hiyo kati ya saa 1 ya asubuhi kuna masaa mengi kabla ya saa 1 ya jioni. Haya masaa ya saa 1 asubuhi kabla ya saa 1 ya jioni yanaamua saa 1 ya jioni iongee nini kwenye giza ambalo sio nuru ya asubuhi. Ina maana kuna watu sasa hivi kwenye saa 1 ya asubuhi wameisha zingua.
Ndio. Amen.
And still bado inaendelea kuzingua. Na kuna saa 1 ya jioni inakuja ambayo hiyo ni wewe ndio utaiona saa 1 kwako.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie hapo upo.
Hapo upo.
Mwambie umeelewa?
Umeelewa?
Kwa hiyo kwenye hii saa 1 hii inaweza kuwa kwako ni saa 1 kwenye ndoa, saa 1 kwenye biashara, saa 1 ya asubuhi kwenye mahusiano, saa 1 ya asubuhi kwenye kazi, ni saa 1 ya asubuhi. Hasa kila unachokiamua kitatuambia saa 1 yako ya jioni itakuwaje.